Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati wa Kongo wa soka la Tanzania Simba na Yanga wakijiandaa kushuka dimbani hapo mnamo tarehe 22 mwezi wa 10 2020 katika viwanja viwili tofauti, Dar es Salaam Young Africans wakiwa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Mkapa, wakati Simba Sports Club wakiwa katika uwanja wa Nelson Mandela huko Sumbawanga. Ligi Kuu Tanzania Bara limeweza kuendelea leo ambapo Azam FC wameweza kuitandika magoli 2-0 Ihefu FC katika uwanja wa Sokoine ndani ya jiji la Mbeya. Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea kwa michezo minne ambapo Mwadui FC wameweza kuchapa magoli 2-1 timu ya Mbeya City inayochechemea katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara hadi sasa ikiwa inaburuza mkia. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Kagera Sugar na Dodoma Jiji FC katika uwanja wa Kaitaba huko mkoani Kagera ambapo mchezo huo uliisha kwa suluhu, na Ruvu Shooting wao wakiwakaribisha KMC FC na mchezo kuisha kwa sare ya goli 1-1. Na mchezo wa mwisho ulikuwa ni kati ya Ihefu FC na Azam FC ambapo Azam FC waliweza kutandika magoli 2-0 timu ya Ihefu FC wakimkaribisha kocha wao huyu Zuberi Katwila aliyetoka katika timu ya Mtibwa Sugar. Lakini mchezo huo ulionyesha dosari kidogo ambapo goli la pili liliweza kulalamikiwa kuwa ilikuwa ni offside ya wazi kabisa ambayo mwamuzi wa pembeni aliamua kuiminya na kuachia Azam FC kuweza kupata goli likifungwa na Idi Nado, huku Prince Dube ambaye hakuweza kufunga goli lolote katika mchezo huo, kwani goli la kwanza lilifungwa na Ayubu Lianga. Prince Dube alitoa asisti za magoli yote mawili, hivyo kuendelea kuwa mchezaji hatari kabisa na mchezaji wa kutegemewa katika kikosi hicho cha Azam FC, kwani hadi sasa ameweza kupachika magoli 5 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi baada ya michezo hiyo kuchezwa kwa siku ya leo tarehe 20 mwezi wa 10 2020, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unasimama kama ifuatavyo. Pale kileleni wapo Azam FC wakiwa na michezo 7 na kujikusanyia pointi 21. Nafasi ya pili wapo Simba Sports Club michezo 5 pointi 13. Dar es Salaam Young Africans nafasi ya tatu michezo 5 pointi 13. Biashara United nafasi ya 4 michezo 7 pointi 13. Dodoma Jiji nafasi ya 5 michezo 7 wamejikusanyia pointi 12. Nafasi ya sita Polisi Tanzania michezo 6 pointi 11. KMC nafasi ya 7 michezo 7 na pointi zao 11. Nafasi ya 8 wapo Namungo FC michezo 7 pointi 9. Nafasi ya 9 Ruvu Shooting michezo 7 pointi 9. Nafasi ya 10 wapo Mwadui FC michezo 7 pointi 9. Na timu zote hizo zinatofautiana magoli ya kufunga na kufungwa. Na nafasi ya 11 wapo Gwambina FC michezo 7 pointi 8. Coastal Union nafasi ya 12 michezo 7 pointi 8. Nafasi ya 13 Mtibwa Sugar michezo 7 pointi 8. Timu hizo zinatofautiana magoli ya kufunga na kufungwa. Na nafasi ya 14 wapo Tanzania Prisons michezo 6 pointi 6. Nafasi ya 15 wapo Kagera Sugar michezo 7 pointi 5. JKT Tanzania katika nafasi ya 16 michezo 7 na pointi 5. Nafasi ya 17 wapo Ihefu FC wakiwa na michezo 7 na pointi zao 3 hadi sasa, ligi ikiwa katika raundi ile ya 7, na Mbeya City ndio wanaoburuza mkia wakiwa na michezo 7 na pointi 2 tu hadi sasa. Hali ya timu hiyo inaendelea kuwa dhaifu zaidi baada ya kuendelea kupoteza michezo mingine zaidi, wakati Azam FC wao wakivunja rekodi ya kutokupoteza mchezo wowote katika Ligi Kuu Tanzania Bara hadi sasa wakiwa wameshinda michezo 7 mfululizo. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.